LATRA, mamlaka ya udhibiti
Bwana vipi? Eh.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe.
Eh.
Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha?
Eh.
Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA.
Eh?
Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA.
Eh.
Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today.
Eh. Eh.
Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
Eh. LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Eh, na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Ujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha usafiri na maendeleo, kipindi kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Mtazamaji, sekta ya usafirishaji ni sekta mama inayobeba uchumi wa nchi. Wakulima hutegemea sekta hii ili kufikia pembejeo wakati wa kilimo na kufikia masoko wakati wa mavuno. Viwanda hutegemea sekta hii ili kupata malighafi kwa ajili ya uzalishaji, lakini pia hutegemea sekta hii ili kufikisha bidhaa zao katika masoko. Kiujumla, ili uchumi wa nchi uweze kukua, sekta ya usafirishaji haiwezi kukwepeka. Mtazamaji, kwa mujibu wa sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017, LATRA ina wajibu wa kukagua na kutoa ithibati ya kutumika kwa miundombinu na vitendea kazi vya reli. Kipindi cha leo kinaangazia ziara ya bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA katika Shirika la Reli Tanzania TRC ili kukagua maendeleo ya mradi wa reli ya kisasa kama inavyofahamika SGR, yani Standard Gauge Railway. Ungana nami Deusdedit Masemba katika kipindi hiki mpaka tamati. Karibu. Bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini inayoongozwa na mwenyekiti Profesa Ahmed Mohamed Ame imekagua mradi huu wa SGR wenye urefu wa kilomita 279 kuanzia stesheni ya SGR ya Dar es Salaam mpaka Kilosa kwenye handaki namba 2 lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 ambapo reli hii ya kisasa inapita.
Ziara hii imepita katika vituo mbalimbali kuanzia Dar es Salaam, Pugu, Soga mpaka Kilosa. Mwenyekiti wa bodi ya LATRA Profesa Ahmed Mohamed Ame anaanza kwa kutuelezea lengo mahususi la ziara ya bodi katika mradi wa reli ya kisasa SGR.
Lengo hasa la ziara ya leo ni kwamba tumekuja kukagua mradi huu wa SGR, tuone wenzetu walipofikia, lakini pia tuone changamoto ambazo wanaziface na tupate nafasi ya kuzungumza nao na kuuliza maswali na kusaidiana kupeana mawazo zaidi.
Profesa Ame anaendelea kwa kutuelezea tathmini ya maendeleo ya mradi wa reli ya kisasa katika siku ya kwanza alipotembelea stesheni ya SGR iliyopo jijini Dar es Salaam katika jengo la Tanzanite.
Mradi kwa kweli unaonekana kwamba umefikia mbali sana. Kuna changamoto za hapa na pale, hasa hapo katikati hapo kulikuwa na maeneo ambayo mkandarasi bado alikuwa hawezi kuendelea na ujenzi, na tukaweza kuona kwamba kweli walikuwa na changamoto za ndugu zetu. Kwa hivyo huwezi tu kulaumu moja kwa moja kwamba kwa nini mpaka leo SGR haijamalizika, haijaanza kufanya kazi. Lakini wakati mwingine ile kukaa na wenzako mkaongea kama hivi, unapata kuona changamoto zao walizonazo, lakini mradi kwa kweli umefikia mbali sana. Kwa mfano hapa kwenye kituo ambacho tunaita kituo cha reli cha Dar es Salaam, lakini wamefikia mbali sasa hivi, wameshaweka ndugu zetu miundombinu, mifumo hii ya kisasa ya KICT ambayo itakuwa inaweza kuliona, inaweza kuona treni popote pale ilipo katika njia ya reli hii ya SGR. Wamefika mbali. Na sasa hivi mpaka masuala haya ya training yanafanyika kwenye hicho chumba ambacho kinaitwa control center. Wamefikia mbali kwa kweli. Kama ingekuwa si hivyo vikwazo wengine huko, nadhani kesho LATRA wangetakiwa sasa waende waanze kukagua barabara moja kwa moja ya kwa ajili ya treni ya SGR. Wamefikia pazuri.
Bado tupo na Profesa Ahmed Mohamed Ame, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA, na anatuelezea umuhimu wa kuzingatia hali ya usalama wa reli ya kisasa katika mifumo na katika miundombinu kiujumla.
Swala la uendeshaji wa masuala ya reli yanategemea sana swala zima la usalama, na kama katika usalama hauko vizuri, huwezi kupata wateja, wateja watakukimbia tu. Na ndio maana unakuta katika mazungumzo yetu leo tunajaribu kutoa mifano ya nchi ambazo kwa kweli usalama ni wa hali ya juu kama vile China, lakini pia tukawa tunatoa mfano wa nchi kama India, nchi kama Ugiriki ambayo karibuni tu kumetokea ajali kubwa kubwa zile za matreni. Tukasema sasa mambo kama haya tunafanyaje ili yasijitokeze? Lakini ndugu zetu wametuelewesha vizuri. Kwanza kuna huo mfumo ambao utakuwa unaiona njia yote na unakuwa na matreni yote, lakini pia akatuhakikishia kwamba kumbe kuna stages za masuala haya ya mifumo. Kuna ile stage, kuna mfumo stage 0, stage 1 mpaka stage 2. Bila shaka kuna stage za juu zaidi ambazo dunia bado inazifanyia tafiti, hazijaanza kufanyika, lakini hii stage 2 ambayo imefikiwa hapa Tanzania, ambayo sasa imeshawekwa katika mfumo wetu, ni stage hali ya juu sana. Mtaalamu hapa ametuambia kwamba kumbe hata ile ajali ambayo imetokea kule Ugiriki, wale wenyewe kwenye mfumo wa stage 1 kuna vitu vingine wanashindwa kuviona. Kwa hivyo yale makosa ya kibinadamu kujitokeza ni kitu ambacho kinawezekana sana, lakini kwa mfumo hapa ulipo, yale makosa ya kibinadamu yenyewe pia yatakuwa yanaonekana na mfumo. Ukiachia labda mtu kaingia kalewa, lakini pia na yenyewe kuna namna ya kumuona kabla hajaingia kwenye treni kwamba huyu mtu anaingia kwenye treni ni dereva lakini amelewa. Kwa hivyo masuala kama yale kwa kweli yatasaidia sana kuleta hiyo usalama katika reli. Tumeridhika sana na maelezo yao, lakini pia kuna kitu kinaitwa physical safety and mechanism, sio tu kwa mfumo, lakini hata ukiangalia jinsi ya reli ilivyojengwa, kuna uzio ule ambao uko pembeni, pamoja na kwamba unaweza kusema hasa tembo je utamzuia, lakini wametuhakikishia kwamba kuna maeneo yale ambayo yamefanywa utafiti ambayo wanapita tembo kule, uzio utakuwa ni wa hali ya juu zaidi wenye nguvu ambao hauruhusu tembo kupita. Nadhani masuala kama hayo, majibu hayo yameturidhisha na tukaona kwamba usalama utakuwa mzuri, na kwa sababu hiyo wananchi wenyewe wasiwe na wasiwasi kutumia hii reli ya SGR, itakuwa na usalama wa hali ya juu kabisa.
Mtazamaji, Mhandisi Senzige Kisenge, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, anaanza kwa kuishukuru bodi ya LATRA kwa kufanya ziara na kuangalia maendeleo ya mradi wa reli ya kisasa.
Ugeni huu kwa kweli kwa leo ni muhimu sana. Tumefurahi sana kwa sababu hawa mara ya mwisho ndio wadhibiti wetu, ndio wanaotupa leseni, ndio wanatusimamia kwa kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kama tukapata ugeni kama huu kabla hata mradi haujaanza, wakaangalia changamoto zetu, tulikofikia, na kama kuna marekebisho ambayo tunataka tuyafanye kabla hatujaanza operation vizuri zaidi, wanatupa ushauri. Na kwa kusema ukweli leo tumeongea kirefu kidogo, wametupa ushauri kwa maeneo ambayo wameona kwamba tuboreshe, na ushauri tunauchukua ili wakati tunapokwenda kuanza kutoa huduma tuweze kufanya vizuri zaidi. Tumezungumzia mambo ya usalama, usalama wa reli, usalama wa watumiaji, na wametoa mshauri mbalimbali ambazo kwa kusema ukweli tumezichukua kuboresha kila kitu ambacho labda hatukuwa tumekiona, lakini kwa vingi ambavyo wamekuwa wakituuliza tumeshavichukulia maanani wakati tunajenga mradi wenyewe.
Mhandisi Kisenge anatuelezea namna shirika la reli Tanzania linavyowawezesha wafanyakazi wake ili kuendana na uendeshaji wa reli ya kisasa.
Hiyo mafunzo yako namna nyingi. Kuna mafunzo ambayo haya yanatolewa na huyo mkandarasi ambaye nimesema kutoka Korea Railway, lakini kuna mafunzo ya mkandarasi ambayo ni pati ya mkataba wa mkandarasi ambaye ni wa ujenzi. Sasa mafunzo tuliyoona pale ndani ni mafunzo ambayo yanatolewa na mkandarasi aliyejenga vifaa vile, kwa kutoa mafunzo jinsi ya uendeshaji wa vifaa vile kutoka kwa hao ambao wamesupply, wamefunga vile vifaa. Kwa hiyo ni mafundi wetu wapo pale, wanafundishwa jinsi ya kuoperate hivyo vifaa kutoka kwa watu ambao wamevitengeneza. Kwa hiyo kuna mafunzo ya namna hiyo, na hayo yameshaanza na yanaendelea kwa kipande chote hiki cha Morogoro kwa vifaa vya aina mbalimbali. Hii mlioiona ni pati tu, lakini kuna watu wa mifumo ya umeme, mifumo ya mawasiliano, yote training zimeanza na sio leo, zimeanza toka mwezi Januari, kwa hiyo zinaendelea, ni endelevu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pamoja na wale hao ambao wanatusaidia watu wa Korea, yako mafunzo mengine ambayo ni tofauti ambayo yako kwenye mkataba, yanaendeshwa na mkandarasi, ambayo haya hasa ni wale watengenezaji wa mifumo wanafundisha watu ambao watakuja kuifanyia mifumo, kwa sababu inawezekana kabisa yule operator akawa hana mifumo kama hii, lakini wao wanatufundisha best practices. Tunapata mtu ambaye yule ambaye ametengeneza vile vifaa atuonyeshe jinsi gani mnafanya maintenance lini, unafanya kitu gani, ukiona nini, ili watu watakaokuja kuvioperate sasa waweze kufanya hiyo kazi. Ndicho tulichokiona pale ndani, ndio kinaendelea.
Baada ya kufika Kilosa na kukamilisha ziara hii, Profesa Ame anatuelezea matokeo ya ziara hii huku akiwataka wananchi na shirika la reli Tanzania kutunza miundombinu ya reli na kudumisha matumizi endelevu.
Watanzania kwanza wajue kwamba serikali imetumia fedha nyingi sana kwa huu mradi. Huu mradi ni mkubwa. Angalia tu hizi nguzo za umeme ambazo zimetandikwa hapa tokea mwanzo huko mpaka huko mwisho, lakini hii reli yenyewe iliyotandikwa, kuna sehemu ambazo hii reli inapita juu, wenyewe wanasema ni overpass, lakini kuna maeneo ambayo inapita chini, ni underpass, na hizo underpass zenyewe ni nyingi mno. Kwa hivyo angalia hiyo gharama. Lakini kuna vituo vya umeme vile vya kuingizia umeme kwenye reli, kuna maeneo ya karakana, kuna madaraja kama hili daraja. Hili ni daraja kubwa sana, lina urefu wa mita 486. Lakini kuna maeneo ya mahandaki makubwa mawili haya ambapo yapo Kilosa. Kuna handaki moja hili lina urefu wa kilomita 1 na mita 31. Lakini kuna handaki jingine dogo huko nyuma. Haya mahandaki ya utengenezaji wake kwa kweli ni gharama kubwa. Kwa hivyo kwanza ni kuambia Watanzania kwamba hapa serikali imetumia fedha nyingi sana, na huu mradi unatakiwa ulinzi mkubwa sana. Wenyewe Watanzania waulinde huu mradi, wasio wao ndio waharibifu. Hiyo ni kuambia Watanzania. Lakini na TRC na wao ni kwamba wamekabidhiwa jukumu kubwa na serikali la kulinda huu mradi na kuutumia kwa faida ya nchi hii. Huu mradi ulete mabadiliko katika uchumi wa nchi hii, katika masuala ya usafirishaji, lakini kwa jumla uchumi wa nchi hii. Kwa kweli ni mradi mkubwa sana sana sana, na hata ndugu zetu hawa majirani tayari wameonyesha Kupata kama namna fulani ya wivu, lakini pia kujifunza kutoka kwetu namna gani Tanzania itafaidika kwa mradi huu. Kwa kweli huu mradi faida zake ni nyingi sana, nyingi sana, na wananchi pia nao wategemee kubadilika kwa maisha yao kutokana na huu mradi wa SGR. Kwanza huu mradi utakuwa ni kivutio kikubwa kwa maendeleo ya miji, wenyewe wanaita satellite cities. Kuna maeneo nimeshaanza kuyaona kwamba watu sasa hivi wanaanza kusogelea kujenga majumba, kwa mfano kwenye maeneo yenye vituo vile, na hata hao watu ambao wanaendeleza miji na wao wameshaanza kuona hizo fursa za kukaribisha miji karibu na SGR kwa ajili ya maendeleo ya miji, lakini pia kwa ajili ya faida zao wao. Hiyo ni kwa upande wa masuala hayo ya miji. Lakini pia kutakuwa na masuala ya viwanda, unaweza wengine wanasema kwamba ni industrial parks. Viwanda vile vile vitajisogeza karibu na SGR kwa sababu ya kutegemea kusafirisha sasa raw materials hizo kwa ajili ya uzalishaji, lakini hata vile ambavyo vitakuwa vimezalishwa viwandani kusafirishwa na kupelekwa kwenye masoko zitatumia njia hii hii ya SGR kufika masokoni. Na kwa sababu hiyo sasa itakuwa ni chachu kubwa hii SGR kwa ajili ya kutoa ajira kwa watu wa Tanzania, lakini hata na wataalamu wengine ambao sio wa Tanzania.
Mtazamaji, Mhandisi Hanya Mbawala ambaye ni kaimu mkurugenzi udhibiti usafiri wa reli anaelezea hali ya kuridhishwa na maendeleo ya mradi wa SGR, huku akiwasihi TRC kuendelea kusimamia mradi kwa weledi na kuwa tayari itakapofika muda wa majaribio.
Baada ya kutembelea miundombinu ya reli, sisi kama wadhibiti, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, tukiwa wadhibiti wa reli, ni kwamba tumejiridhisha kwamba sasa mradi uko kwenye hatua nzuri ya wakati wowote kuanza majaribio pindi itakapokuwa imekabidhiwa kwa TRC. Kwa njia moja au nyingine tunaridhika kwamba sasa mradi unakwenda vizuri na hakuna wasiwasi wowote juu ya ujenzi wake, kiwango ni kizuri, na tutajiridhisha zaidi pale tutakapokuwa tumeshaanza majaribio pindi shughuli hiyo itakapokuwa imeanza. Kwa mujibu wa sheria, sisi tunatakiwa kuthibitisha kwanza ubora wa miundombinu ambayo ndio inatumika. Kwa maana hiyo tutatoa ithibati ya ubora wa ujenzi uliofanyika na mkandarasi pamoja na msimamizi wa ujenzi wa mradi. Kwa hiyo tukishatoa ithibati, maana yake ni kwamba tutapata sasa vitendea kazi rolling stock ambazo zikishapita nazo tutatipa ithibati ili sasa operation za TRC ziweze kuanza. TRC ninachowaambia ni kwamba waendelee kusimamia mradi huu kwa weledi na wajitahidi kuwa tayari kwa kuanza majaribio ya uendeshaji wake na kushirikiana na mamlaka ya udhibiti ili tuone namna gani tunaweza tukahudumia jamii ambayo tunatarajia kuihudumia.
Mhandisi Heriel Makange Emmanuel ni mkurugenzi uhandisi mitambo kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC, anatuelezea mapokeo ya Shirika la Reli Tanzania kutokana na ziara iliyofanywa na Bodi ya Wakurugenzi ya LATRA.
Ujio wa mdhibiti, Bodi ya Wadhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA ni ujio ambao ni muhimu sana kwetu sisi kama TRC. Mdhibiti anapoona kazi tunazozifanya na akaridhika na hatua tuliofikia ni jambo bora sana. Tunapokaribia kuanza operesheni na mdhibiti ambaye anaangalia ubora wa njia kama inavyoonekana naye ameridhia, ni jambo jema sana. Kwa hiyo tunashukuru kutembelewa na LATRA na wamejionea na kuhakikisha kwamba reli imejengwa katika viwango vinavyostahili, na bado kuna rolling stocks zetu ambazo zimetengenezwa kwa kiwango kikubwa sana na zitatumika kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Tanzania na majirani zetu. Kwa kweli tunashukuru sana kutembelewa na maoni yao walioyatoa ni mazuri, wameridhika na ujenzi huu.
Mtazamaji, Fred Rogers aliwahi kusema, mara nyingi unapodhani umefikia mwisho wa jambo fulani, basi unakuwa ndio mwanzo wa jambo jingine.
Na mpaka kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe uliyetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofikia ukingoni. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hichi, mimi ni Deusdedit Masemba. Kwaheri.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti
Bwana vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.